Kinara wa ODM Raila Odinga amewarai wasanii kuungana nao katika kuuza sera za BBI, akisema kwamba baadhi ya mapendekezo yataimarisha maisha yao haswa katika sekta ya usanii. Odinga aliyezungumza baada ya kufanya kikao na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services pamoja na wasanii kutoka pembe zote za taifa, aliapa kuendelea kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta ili kufanikisha majukumu ya serikali. Daktari SK Macharia kwa upande wake alisifia maridhiano yaliyoleta amani humu nchini. Mwanahabari wetu Chemtai Goin anatuarifu zaidi.
Mapenzi ni damu.
Huku rege ya BBI ikiendelea kushika kasi, sasa ngoma mpya inaanza kutamba. Kinara ODM Raila Odinga hii leo akijumuika na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia pamoja na kundi la wasanii kutoka sehemu zote nchini kukuna vichwa vyao kuhusu masuala kadhaa, ikiwa pamoja na malalamishi ya wasanii hao kuhusu marupurupu yao.
BBI is strong on copyright protection and intellectual property rights so that creators can recover their investment.
Hata hivyo, kando na hayo, kinara huyo ODM alichukua fursa hiyo kuwaomba wasanii hao pia kueneza injili ya BBI katika shughuli zao.
If you can help us to market this BBI thing, it will be a good thing for the people of Kenya.
Katika hotuba yake, mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia aliwapongeza Rais Uhuru Kenyatta na Odinga kwa maridhiano yao, kwani ilituliza mawimbi ya kisiasa.
Handshake, when this country got divided into two after 2017 election, the next thing was what? Civil war. And civil war will kill our children, will kill everything, will knock everything. There is no country that has survived with the civil war. These two men, if they give nothing else to us, we are thankful to them for the handshake, for putting this country together.
Daktari Macharia pia akimsifu Rais Uhuru Kenyatta kwa kulegeza msimamo wake hapo awali na kukubali kukutana na Odinga, akieleza nia yake ya kufanya kazi nao kujenga taifa.
If you hear anybody say that we should have continued the way we were going, I salute President Uhuru being the head of state and who has been sworn in, given the sword, going and sitting with somebody else called Raila Odinga, and they shake hand and say, let's build one country together. For now, because they are building the country, we want to build the country with them. Let them give us our share.
Odinga aliwasuta wale wanaopigia debe vuguvugu la Hustler Nation kama walio na nia ya kuwagawanya Wakenya, akionya kuwa hili huenda likazua mtafaruku, hasa mirindimo ya kisiasa inaposhika kasi.
We must change the narrative, and we don't want to allow charlatans to come up with slogans to confuse the people of this country. You need to be careful about the dangerous utterances. Ati oh, hustler, sijui nini, hiyo takataka. Will not solve the problem of this country.
Wasanii hao walioonyesha nia ya kushirikiana na viongozi hao walionywa dhidi ya kukubali kutumika vibaya katika uwanja wa kisiasa.
With music, you can build or destroy the nation. We need to use our music, promote nationhood and not hate. We are entering that period when politicians use musicians to cause enmity. Artists should avoid that.
Haya yakijiri wakati joto la kisiasa likiendelea kupanda, huku kampeni ya kuipigia debe kura ya maamuzi ikitarajiwa kuanza rasmi.
Tukisi tumalize, tusameane.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Iwe.